Shalom, shalom, shalom mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mtumishi Douglas. Nimeokoka, nampenda Yesu asubuhi ya leo. Niko na ujumbe ambao ningependa tusemezane kuhusu ujumbe unasema kwamba Mungu hajakuacha. Mungu hajakuacha. Okay. Katika ujumbe huu, katika neno hili, kuna watu ambao watakuwa wanasikia sana maumivu kwa ndani kwa sababu ya yale ambayo wanayapitia, especially akina mama, wazee na tuseme watu wote kwa ujumla. Watu wote kwa ujumla. Tazama historia ya Ayubu, kusoma kile kitabu cha Ayubu, utapata kwamba Ayubu aliteseka sana na alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Aliteseka sana na akajaribiwa kiasi kwamba shetani alienda mpaka akaenda kuomba ruhusa ili aweze kuja kumjaribu, kwa sababu Mungu alijua kwamba Ayubu amesimama kiimani. Na Mungu akampatia ruhusa, akamwambia basi nenda, kama unataka kwenda kumjaribu nenda, lakini usiguse nini? Usiguse roho yake. Nenda kumjaribu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, bado tarajia majaribu, mbali na wale watu wengine. Lakini hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, tarajia majaribu. Majaribu tena si majaribu madogo, lakini majaribu makubwa. Tarajia majaribu. Mbali na hivyo, unaweza pitia magumu kiasi kwamba ukawa unadhihaki Mungu. Unajuta kiasi kwamba unataka kutukana Mungu. Kama wakati ukiangalia Ayubu na mke wake walipitia magumu kiasi kwamba wakaambiwa na bibi yake, basi kama ni hivi, si utukane basi hata huyu Mungu na sisi tukufe. Alipoteza mali zake, alipoteza watoto wake, alipoteza nyumba yake yote, alipoteza kila kitu. Lakini bado akasema hapana, siwezi mtukana Mungu kwa sababu najua mahali ambapo amenitoa. Siwezi mtukana Mungu. Na alivumilia. Alivumilia. Kwa hivyo hapa tunajifunza uvumilivu. Tukue wavumilivu watu wa Mungu, kwa sababu makubwa yatatutokea. Tutapitia magumu. Huenda ikawa una mwanafunzi, una mtoto ambaye anataka kusoma, unataka kumpeleka shule, hauna karo. Vumilia. Mungu atafungua njia. Naweza ikawa una shida kubwa yenye ambayo hata katika mtazamo wako kiasilia huwezi kuitatua. Mungu atafungua njia. Inaweza kwamba unaugua ugonjwa ambao unasema huu ugonjwa mimi nitafariki, nitakufa na huu ugonjwa. Mimi kiupande wangu nasema hapana. Vumilia. Tujifunze tu huu uvumilivu kwa sababu Mungu yuko nasi. Kama alikuwa na Ayubu, hata wewe pia ako na wewe, bado hajakuacha. Hajakuacha. Kwa hivyo hata neno la Mungu linasema kwamba tumuite Mungu na atatuitikia. Katika kitabu cha Yeremia 33:3, tumuite Mungu na atatuitikia na atafanya yale mambo makubwa ambayo sisi hata hatukutarajia ambayo anaweza kuyafanya ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo tuwe consistent, tumuite Mungu na tuwe wavumilivu ya kwamba hata tukimuita, hata ikichukua muda, bado atafanya, bado atatenda. Mungu awabariki sana na atende mema. Tukutane darasa lijalo. Karibuni sana. Shalom.